Uwezo nina umudu, si ndio? Karibuni sana. Master Stambuli, tuanzie kwako. Umesikia kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, background ya story nzima unaifahamu.
Ndio.
Karibu.
Nimeisikia hotuba hiyo tangu jana, nimekuwa naifuatilia.
Ndio.
Uzuri ni kwamba rais amelitaka jeshi la polisi lifanye kazi kwa weledi. Sasa jeshi la polisi, huyu ni rais wa pili wanaambiwa wafanye kazi kwa weledi. Kwa sababu nakumbuka pia tukio lile la kutekwa Mohamed Dewji. Polisi walitoa taarifa zao, lakini rais wa wakati ule akawaambia kabisa jeshi la polisi kwamba msifikiri wa Tanzania hawa ni wajinga. Unaona? Kwa hiyo naye alikuwa anawahimiza polisi wafanye kazi kwa weledi. Na rais jana amezungumza pia na akasema atawaongezea nguvu mambo ya tehama ili wafanye kazi kwa weledi zaidi. Kwa hiyo mimi nisisitize tu kwamba haya yote haya yanatokea kwa sababu ya utendaji usiofaa kwa baadhi ya polisi. Utendaji ule unatokana na mambo ambayo wakati mwingine huwa wanayafanya, lakini huwa haturidhishwi wananchi, lakini hata rais huwa haridhishwi. Na mfano mwingine pia utakuta kwa mfano ule mfanyabiashara wa Mtwara niliweza kuzungumza.
Ndio.
Yule alitekwa vile vile akakutwa mifupa mitupu. Polisi wenyewe wakatoa taarifa, lakini ile taarifa rais huyu huyu akakataa. Akamwambia no, haiwezekani taarifa uchunguzi mfanye nyinyi, taarifa mtoe nyinyi. Akamwagiza Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa atengeneze kamati ya watu 9 ambayo kuchunguza lile tukio.
Ni kuchunguza tukio lile.
Ndio.
Na kweli uchunguzi uliopatikana pale ikaonekana baadhi ya polisi
walihusika katika tukio hilo.
wanatuhumiwa kuhusika kufanya yale majambo. Kwa hiyo hapo inaonyesha kabisa kwamba kwa kweli jeshi la polisi kuna matatizo. Kama marais wawili wanawapa hadidu rejea za kurekebisha tabia hizo kwa baadhi yao, sio wote, baadhi yao wana matatizo. Lakini hata ukirudi nyuma kabisa kule enzi ya Kikwete, polisi hao hao wakatuhumiwa kuua wafanyabiashara. Na tume ya Kikwete ikathibitisha kabisa kwamba wale wafanyabiashara watatu wa Mahenge waliuawa na polisi. Kwa hiyo polisi kuna jinsi wanawajibika kurekebisha baadhi ya watu wao, maofisa wao mule ndani ambao wanalichafulia jeshi hilo jina kutokana na tabia yao mbaya. Kwa hiyo ukisikiza hotuba yote ya rais ya jana, hakuwapendelea polisi. Aliwaambia nao wafanye kazi kwa weledi. Kwa hiyo mimi nasisitiza tu kwamba huu weledi ambao unasemwa sema na viongozi wetu wa nchi, polisi wauzingatie, kwa sababu ni tatizo ambalo linasababisha mtafaruku au taharuki kwa wananchi. Hata hili la mzee Kibao kuuawa kwake kuleta taharuki sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wenyewe walichelewa kwanza kutoa taarifa.
Ndio.
Na walitoa taarifa mpaka rais yule yule akawaamuru kwamba uchunguzi wa kina ufanyike kuhusiana na kichwa tukio hilo.
Ufanyike.
Kwa hiyo jeshi la polisi lina shida hiyo ambayo hakika kama rais alishazungumza, rais huyu na rais yule, basi wajitathmini tu.
Ndio.
Ni hayo.
Waone nini cha kufanya.
Yeah.
Happiness Mafuru, karibu sana.
Asante sana. Nimesikiliza, nimefuatilia binafsi hotuba ile, yani kila lililozungumzwa pale ukilisikiliza vizuri lina tafsiri pana na maana kubwa. Lakini kitu ambacho mimi nitakwenda kukigusia kwa upande wangu, rais amegusia kuhusu kupewa maelekezo. Huenda watu wakatafsiri vingine. Kwa jinsi ambavyo mimi nilielewa, yani ile kulaani mauaji sio kitu kibaya. Chochote kibaya kinapaswa kukemewa, lakini ile kupewa maelekezo ya nini cha kufanya, kile sio kitu kizuri, kwa sababu Tanzania ni nchi huru. Tanzania ni nchi huru. Hata viongozi watangulizi walituacha tukiwa tuko huru na wamepambania uhuru wetu na vitu vya namna hiyo, na hata Gaddafi alikuwa anasisitiza sana Waafrika waungane na vitu vya namna hiyo kusudi Waafrika waweze kuwa huru kuweza kujiamulia mambo yao. Kwa hivyo kulaani mauaji yanayotokea, mambo kama ni mabaya, kitu kibaya kinapaswa kukemewa, lakini huo utaratibu wa kupangiana ndio kitu ambacho sio kizuri. Yeah.
Yaani maana yake kwa mataifa mengine kutupangia.
Kutupangia cha kufanya.
Okay.
Mimi nimeelewa sana ile kauli. Yaani kukulaani mauaji na kukemea sio kitu kibaya, lakini kuja kumpangia mtu ndani kwake sio kitu kinachofaa. Yeah.
Masai, karibu sana. Jaji Manyota akijiandaa naona anapasha pasha.
Kitu ambacho mimi nataka kujua, cha kwanza, nani anamwandalia rais hotuba?
Ndio.
Cha kwanza kabisa. Nani anamwandalia mheshimiwa rais hotuba? Ni anaenda direct kuzungumza direct au kuna namna anaandaliwa hotuba?
Anaandaliwa hotuba.
Anaandaliwa hotuba.
Yes, kutokana na sehemu anapoenda kuzungumza.
Sasa mimi naongelea vipengele.
Master Sambuli atakuzungumza, karibu.
Nilikuwa nasema tu rais anapokwenda kuhutubia na kutengenezewa hotuba yake, huwa yeye mwenyewe anatoa maoni yake kwanza.
Anataka kusaidia.
Yes.
Akishatoa maoni yake yale, sasa wataalamu wa hotuba wanaenda kuitengeneza.
Anaipitia.
Na mmoja wa wataalamu wa hotuba alikuwa ni January Makamba.
Sawa.
Yes.
Sawa.
Yeye ndo alikuwa anaandika hotuba za Rais Jakaya Mrisho KIKWETE.
Hiyo ni sawa, nimekuelewa. Naenda kwenye hoja yangu sasa ya msingi kwamba mimi nitaongelea engo tatu ya hotuba ya rais. Engo tatu kwa maana upande wa utekaji, upande wa sauti za watu, lakini upande wa mabalozi ambao walipasa sauti zao. Nimeona kwamba tusipangiwe na tusipangiwe cha kufanya kwa sababu sisi ni nchi huru. Na nimesikia pia ile nani ya mabalozi kwamba wao walisuggest tu, waliongea wakasema kwamba serikali ijitathmini, iangalie namna ambavyo matukio yanavyofanyika nchini. Lakini pia nikija kwa upande wa wadau, watu wengi walipaza sauti, kwa maana akiwepo viongozi wa staafu na akiwepo na viongozi wa dini, kwamba msiibuke tu kwa mtu mmoja, kwa sababu kuna vifo vya watu wengi ambao vimetokea. Lakini imeonekana hili la Ali Kibao ndo limekuwa kama ndo sehemu kubwa, watu wametoka wameitolea mishipa sijui na kuendelea kuambia serikali ifanye kitu ambacho ni kama maelekezo wanatoa. Lakini pia nikija kwa engo nyingine ni kuhusiana sasa na yani wananchi wenyewe, kwamba wananchi wamekuwa wanatengenezwa kuigombanisha jeshi la polisi, yani kutoaminika.
Ndio.
Kwa maana kuna viongozi wa siasa wanawatumia baadhi ya vijana kuigombanisha jeshi la polisi ili isiaminike au nchi kuingia kwenye machafuko. Na kuja sasa kwenye hoja ya msingi kwamba unajua mara nyingi tukienda kwenye sehemu, ukiongea ukiwa na furaha sana, inawezekana ukateleza. Lakini ukiongea pia ukiwa na hasira sana, inawezekana ukateleza vile vile. Kwa hiyo tunasema kwamba kwenye hotuba ya jana mengi yalikuwa mazuri. Lakini naamini zaidi kwa walioandaa ile hotuba, hata kama rais alikuwa labda, kwa sababu yule ni binadamu, sio chuma yule. Kwa hiyo na yeye pia na vitu vyake wakati huo. Naamini kuna vitu ambavyo tusiwape sana watu waje wajaji vitu, kwa sababu sasa hivi unaona utulivu upo, lakini vitu vinaishi na vinarudi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo tukianza kusema kwamba kwa nini nchi yetu ni ya uhuru, kwa hiyo kuna uhuru wa watu kuwasilisha maoni na malalamiko yao. Nimejaribu kuangalia issue ya kwamba kwa nini wakati huu, kwa nini watu wamekuja kujadili sana issue ya Ali Kibao wakati kuna watu wengi. Yawezekana kuna namna moja ama nyingine, kuna matukio kweli yanafanyika mengi makubwa, lakini ni kwa mazingira gani yanafanyika? Yanafanyika kwa uwazi kiasi gani? Kwa sababu kama ilifika stage ya kwamba watu tunavamia mabasi barabarani na kuwachomoa watu, ndio tunaanza kuhofu sasa kwamba ndio maana mwitikio umekuwa mkubwa kwamba hata sasa mtu barabarani unaweza tu kukamatwa mtu yoyote wa kawaida ambao huna hata sifa yoyote na ukaenda kufanyiwa wanachotaka wao kufanya. Kwa hiyo ile imechangia taasisi mbalimbali, watu mbalimbali kupaza sauti kwamba yasije yakatokea kwa watu wa kawaida, kwa sababu kama hii ni kiongozi wa siasa ambao labda yawezekana kwa sheria zingine za siasa zinamlinda, lakini imeshindikana kwa namna hii, na ni kwa uwazi kiasi gani imefanyika tukio lile na polisi wameshindwa kuchukua reaction. Ikawa pia ni kitu kingine, inaonekana unaenda kuwafunga mdomo wasiongelee vitu vinavyoendelea kwenda. Japo ameweka sawa kwamba yeye ha-entertain hivyo vitu, lakini kuwataja pia watu kwamba fulani na fulani kuhusika kwa sasa hivi, kwa nini walikuja wakati huu? Hakuna mtu ambaye anazuiwa kuongelea kwa upande wake jambo. Kwa hiyo mimi ndio maana nikaanza kuuliza kwamba waliokuwa wanamwandalia Mheshimiwa Rais ile hotuba waliipitia kabla ya kumkabidhi au walimwangalia reaction ya Mheshimiwa Rais ilikuwaje kwa wakati ule?
Katika uandaaji manake na yeye pia anaweza akasema kwamba nataka nigusie kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, alafu
Nishaelewa. Ndio maana nikasema
Ndio.
anampa yule ndo ana Anda.
ikaandikwa. Ni kweli. Lakini kwa wakati gani sasa? Kwamba kwa wakati bana Mheshimiwa Rais kuna washauri pia. Sio kwamba wanampa tu. Kuna washauri wanaangalia kwamba okay, tunakupa hii lakini Mheshimiwa Rais tuongelee hiki. Kwa sababu kuna kitu kingine nimeona magazeti leo wengine wameandika sijui taharuki, sijui aleta nini, sijui aleta nini. Kila mtu ameandika kwa namna yake, ambapo maanake hotuba ilikuwa iko sawa, lakini kuna vipengele ambavyo ukienda sana kuongea kwa hasira inaonekana kwamba kuna namna ambavyo tunawatengeneza watu wengine wasiongee. Sababu kitu akishasema rais wa nchi, hata ikitokea lingine tusiongee basi. Sababu tukiongea tunaenda kutajwa majina kwamba fulani naye amekuwa ni kelele sana wa kuja mbele kuongea kitu fulani au kuwa hivi. Mimi kwa wale mabalozi labda kama alivyosema kwamba tusipangiwe cha kufanya, sababu tuko ndani ya nchi yetu na nchi yetu ina uhuru. Uhuru, nchi yenye uhuru ni nchi ya kuruhusu maoni ya kila mtu bila kujali. Ili mradi uko ndani ya nchi na hujavunja sheria za nchi, unaruhusiwa kutoa maoni yako. Lakini kingine kilichonishangaza ni kwamba kama intelijensia wamebaini viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani nchini, na mpaka sasa hivi hawa watu tunawajadili majukwani hawajakamatwa na kuwekwa kwenye vyombo vinavyohusika na sheria, bado tena nina doubt. Kwa nini? Kama jeshi la polisi wenyewe wameshabaini hivyo vitu na mpaka zimemfikia kwa mkuu wa nchi, na mpaka saizi hizo vitu vinakuja kujadiliwa bila kuaresti hawa watu, itanipa sema kujiuliza kwamba tunafanya vitu kwa engo ipi? Kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili vinaongelewa na watu wanatoa mpaka na ushahidi fulani na fulani. Kuna watu wanahusika na namna hii, na hawa watu tunaogopa kwa aresti, ili tuitengeneze amani ambayo inadumu na kuondoa viashiria vyovyote vile vya watu kuendelea kuleta minong'ono kwenye mitandao.
Yaani kwa maana kwamba wangefanya kazi kabla ya kumkabidhi rais, wao wakampa matokeo ya kile ambacho wamekifanya.
Tungefanya hivi, yes, ndio maana yake ya kila ambacho kimefanyika, kuliko kwenda kumpelekea rais kwamba kuna kitu kimefanyika hivi na kuna watu tumewabaini walikuwa na ratibu hiki. Umebaini vipi? Tuna ushahidi nao vipi? Maanake hamjawakamata. Je, yani sasa hivi sasa ndio hiyo scenario kwamba kama tunasema kwamba tunachonganisha wananchi na polisi, wananchi wamechukua reaction gani ya kutothibitishia kwamba haya yaliyokuwa yanafanyika yalikuwa yanataka kuvuruga amani, na tumekamata hiki na tumeleta ushahidi hiki na ushahidi hata wa sauti, hata ile tu mazungumzo yao, sababu ilisemekana ni kwenye kikao cha ndani ndio kilibainika.
Kiintelijensia, hizo ni intelijensia sasa.
Yes. Ehe.
Wakati Jaji Manyota akijiandaa kukaa pia, Johnson Kafanabo baada sawa, nimeona ujumbe wako. Ax Medicali anasema dua ni silaha kubwa kwa waumini. Ax Medicali, Dr. Amani Karume anaielewa sana falsafa hii ya samaki pale alipowaonya wanachama chake wasio na akili za samaki. Nteze Alois anasema raisi amesema mbona matukio yametokea mengi, ni kwa nini hili la mzee Kibao kada wa Chadema tu? Sawa, anasema watu huangalia upepo kwa vile na okay, na wewe kwa sababu rais pia alikemea, yani kwamba watu walifuata upepo kwa sababu hata yeye pia rais alikemea, ndio maana wimbi lilikuja. Na ni kweli ukiangalia baada ya mheshimiwa rais kutoa taarifa ya kuagiza kwanza jeshi la polisi lifanyie uchunguzi na kumpelekea ripoti, pale ndo watu walikuja wengi, viongozi, wasanii walianzia pale.
Juu wengi. Ndio.
Kwa hiyo Upepo watu wanafuata pia hata upepo wa rais. Inawezekana kuna wengine walikuwa hawafuatilii, lakini.
Ndio.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.